Mwangu salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika ni salama katika mioyo yetu. Asante kwa ajili ya jioni hii ya kipekee. Tunatiisha roho na nafsi zetu na miili yetu chini ya mamlaka yako. Tunaomba ukaifunue kweli, nayo kweli yako e Bwana ikatuweke huru katika fikra zetu, katika mioyo yetu na nafsi zetu. Asante Roho Mtakatifu, tunaomba umpe kila mmoja tafsiri sahihi ya neno lako e Bwana, kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru, amen. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu yenye kichwa chenye maneno yanayosema mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu. Na mistari yetu ya kusimamia ni ile Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Lakini napenda sana ule mstari wa 5, nitakusomea huo. Anasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliangalia mambo mengi siku ya jana, tuliangalia mambo mengi sana siku ya jana kwa habari ya kumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu. Na nisingependa kurejea huko sana, nataka twende moja kwa moja katika sehemu yetu ile ile ya leo. Lakini moja kati ya mambo machache tuliyozungumza jana, tulisema kwamba shahidi ni kwa mujibu wa kamusi ni mtu aliyeona au aliyesikia tukio fulani yeye mwenyewe. Aghalabu huitwa katika mahakama ili kueleza kuona kwake au kusikia kwake tukio fulani ili kupatikana kwa hakika. Shahidi kwa kifupi tu ni mtu aliyesikia na aliyeona au aliye experience mambo fulani. Kwa hiyo anaitwa ili kueleza yale aliyoyaona, aliyoyasikia, ili kuthibitisha, ili kuleta uhakika wa mambo fulani fulani. Sasa kwa nini Mungu amemtuma Yesu kuja ulimwenguni kama shahidi aliye mwaminifu? Amemtuma kuja kwetu sio tu kama shahidi, lakini kama shahidi aliye mwaminifu. Nilikwambia jana, uthamani wa ushahidi wa Yesu Kristo uko katika uaminifu wake. Ndiyo maana haitwi shahidi tu, anaitwa shahidi aliye mwaminifu. Kama asingelikuwa mwaminifu, basi ushahidi wake ungekuwa hauna maana yoyote. Shahidi yoyote yule, ubora na uhakika wa ushahidi wake uko kwenye uaminifu wake. Ndiyo maana Yesu anaitwa shahidi mwaminifu. Maana yake ushahidi wake hauna mashaka, ushahidi wake ni wa kweli, kwa sababu yeye mwenyewe anaitwa Amina, yeye mwenyewe anaitwa kweli, yeye mwenyewe ni shahidi Mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia shetani alishapanda mbegu ya kutokumwamini Mungu kwa wanadamu. Aliipanda hiyo mbegu kwa Adam na Hawa, mbegu ya kutokumwamini Mungu. Alichokisema Mungu, Adam na Hawa walikitilia mashaka. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliingiza mbegu ya kumtilia Mungu mashaka, mbegu ya kutokumwamini Mungu. Kwa hiyo ukisoma Biblia yako vizuri utaona kwamba baada ya pale Adamu na Hawa walizaa watoto, walizaa kizazi kwa sura yao, sio tena kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, kwa sura yao. Biblia inaeleza hiyo, kwa sababu sura ya Mungu iliondoka ndani yao. Kwa hiyo watoto waliokuwa wanazaa mpaka sisi tukawa tumepoteza nini? Tumepoteza sura ya Mungu. Kwa sababu hiyo ndiyo maana wanadamu wamejaa mashaka mengi kumuhusu Mungu. Ndiyo maana unakuta watu wanakwenda kwa waganga kwa sababu wana mashaka na Mungu. Watu wanaamini dini zaidi kuliko Mungu kwa sababu wana mashaka na Mungu. Watu wanafika mahali wanaamini wanadamu wenzao kuliko Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya mbegu ambayo adui ameiweka kwa wanadamu. Ameiweka kwa wanadamu. Sasa sio kitu rahisi kumtambua Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Kwa sababu tunaposema Yesu ni shahidi aliye mwaminifu, maana yake amebeba ushahidi, amebeba uhakika, uthibitisho wote wa mambo ya Mungu, uthibitisho wote wa jinsi Mungu alivyo na mambo yanayomhusu Mungu. Yesu amebeba huo ushahidi. Sasa shetani hawezi kukuacha umtambue Yesu kama shahidi mwaminifu, kwa sababu anajua akikuacha ukimtambua Yesu kama shahidi mwaminifu, utakubali au utaamini ushahidi wake. Na ukishaamini ushahidi wake, utamjua Mungu aliye hai. Ukimjua Mungu aliye hai, utamwacha shetani. Shetani hawezi kukubali hicho. Ndiyo maana atahakikisha kwa nguvu zote unaiamini dini yako kuliko ushahidi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataweka nguvu zote kwamba wewe utaiamini dini sana, lakini sio yale anayokuambia Yesu Kristo. Manake unaweza kwenda kanisani, unaweza kutoa sadaka, lakini ukiambiwa swala la kuokoka unasema a a. Kwa nini? Kwa sababu unaamini dini, lakini huamini katika ushahidi wa Yesu Kristo. Shetani atakuacha uje kanisani usikilize Injili, lakini atahakikisha anakufanya usimuamini Mungu, anatengeneza imani yako iwe kwa watumishi au kwa wanadamu. Takupa mfano. Muangalie Musa na Wayahudi wale. Takueleza huko taratibu tunavyokwenda na kujengea msingi hapo. Yesu anawaambia wale Wayahudi wale, Mafarisayo, anawaambia Musa aliandika kwenye Torati kunihusu mimi, na ninyi mnamuamini sana Musa. Kama mnamuamini Musa, kwa nini hamniamini mimi wakati Musa aliandika mambo yanayonihusu mimi? Unaona shida hiyo? Shetani amewafanya wamuamini Musa kuliko nani? Kuliko Mungu au kuliko Yesu au kuliko ushuhuda wa Yesu. Yesu anawaambia, mbona Musa aliandika yanayonihusu mimi? Inakuwaje? Shetani akawafanya watu wakamwamini sana Ibrahim kiasi kwamba Yesu alipokuja wanasema sisi Bwana, wewe sio mkubwa kama baba yetu Ibrahim, sisi ni Ibrahim. Yesu anawaambia, Ibrahim mwenyewe baba yenu alitamani kuiona siku yangu mimi, na alipoiona alifurahi. Umeona, alifurahi. Ninyi vipi? Na ndio maana ukisoma, nilikusomea jana, ngoja nirudie hapa. Ukisoma Ufunuo sura ya 19 mstari ule wa 10, anasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Yaani huyu Yohana alianguka mbele ya miguu ya malaika ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Malaika amemletea Yohana ufunuo kuhusu ushuhuda wa Yesu Kristo, ushahidi ambao Yesu ameubeba. Yohana alipokuwa amesikiliza, amepata ule ushahidi na ule ushuhuda, akaamua kumsujudia malaika namna hii. Malaika akakataa, akamwambia, a, mimi sistahili, mimi ni mtumishi kama wewe. Lakini ulikuwa ni mtego wa shetani kufanya kwamba aachane na ushuhuda wa Yesu Kristo, aanze kumwabudu malaika. Malaika anaambia hapana. Anaambia usifanye hivyo kwa sababu na mimi ni mtumishi tu. Kwa sababu gani? Anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake huu unabii uliokuja umefunua ushuhuda aliobeba Yesu Kristo, na huo ushuhuda umembeba Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe muabudu Mungu, usiniabudu mimi. Lakini leo hii tunaingia kwenye mtego ule ule. Tunahubiriwa Injili. Watumishi wa Mungu, Mungu anawatumia kuwatoa watu mapepo, kuponya. Tunataka kuwaabudu watumishi namna hii. Tunataka kuwaabudu manabii namna hii. Tunataka kuwaabudu mitume namna hii. Malaika alikataa. Anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake utumishi wangu mimi wote nilionao lazima ubebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Kama haujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, huwezi kumjua Mungu, kwa sababu anayemfunua Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Ndiye aliyebeba ushahidi kuhusu mambo yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mahali popote, awe mchungaji yoyote, awe nabii yoyote, awe mtume yoyote, anapolihubiri neno, anapolifundisha neno, ni lazima neno libebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa sababu anaposema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii, maana yake unajua unabii uko katika namna mbili. Nisikilize kwa makini. Namna ya kwanza tunasema ni forthtelling. Wenzetu tunasema forthtelling. Yaani forthtelling ni kama hivi ninavyohubiri mimi. Huu ni unabii wa neno la Bwana. Forthtelling ni unabii wa neno la Bwana. Lakini pia kuna foretelling. Foretelling ni ile ambapo mtu anakuambia mambo yajayo, mambo yajayo. Nabii anakuambia mambo yajayo. Huo na wenyewe ni nini? Ni unabii. Kwa hiyo iwe unahubiri neno kama ninavyohubiri mimi, unafundisha, au iwe unasema mambo yatakayokuja, lazima huo unabii ubebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Nje ya hapo, huo unabii unakuwa ni fake. Unakuwa ni fake. Ndio maana ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 7 na wa 8, Yesu anasema pale, anasema watu hawa wananiheshimu bure kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa sababu wamefundishwa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wamefundishwa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maana yake mafundisho waliokuwa wanafundishwa hayana ushuhuda wa Yesu Kristo, hayana. Ndio maana hawamjui Mungu. Wamekaa kanisani miaka chungu mzima, lakini hawamjui Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho waliokuwa wanafundishwa hayana ushuhuda wa Yesu Kristo, hayana ushuhuda wa Yesu Kristo. Na anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Mahali popote ambapo unafundishwa mapokeo ya dini, mapokeo ya dini hayana ushuhuda wa Yesu Kristo, hayajabeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Mapokeo kumuhusu mtume wako, nabii wako, mchungaji wako hayana ushuhuda wa Yesu Kristo hayawezi kukufanya umjue Yesu Kristo. Anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Kwenye mahubiri yoyote, kwenye neno la Mungu lolote, lazima linapohubiriwa libebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake umuone Yesu akitajwa, uone kwenye hayo mahubiri, umuone Kristo Yesu, uone ushuhuda wa Yesu, maana ushuhuda wa Yesu ndio unaomfunua Mungu aliye hai. Ndio maana vinginevyo ukifundishwa tu mapokeo ya dini yako na ukafundishwa tu mambo ya dhehebu lako, hutakaa umjue Mungu, kwa sababu hayo hayana ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio maana utakuta watu wanaabudu dhehebu, watu wanaabudu dini zao, watu wanawaabudu watumishi. Malaika alikataa, anamwambia Yohana, Yohana, ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake ujumbe niliokuletea unamfunua Mungu, usiniabudu mimi. Ujumbe huu unamfunua Mungu, unamfunua Mungu. Yesu ni shahidi aliye mwaminifu, amebeba ushahidi wote kwa habari ya Mungu. Yeye ndiyo anayetakiwa kumfunua Mungu. Nabii wako hana chochote, mchungaji wako hana chochote, lakini Yesu Kristo ndiyo amejazwa hazina, amejazwa maarifa kumhusu Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapomhubiri Yesu, unapoleta ushuhuda wa Yesu Kristo, watu fahamu zao zinafunguka kwa sababu wanamuona Mungu katika ukamilifu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia pale ni kuonyeshe sasa jinsi ambavyo shetani anapambana sana kuwapa wanadamu ugumu wa kumwamini, kumtambua Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Fungua pamoja na mimi nikuonyeshe kidogo kidogo kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 51 mpaka ule wa 59. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 51 mpaka ule wa 59. Biblia inasema hivi: Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanye unani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Na Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maneno haya. Yesu anawaambia mstari wa 51, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Anatoa ushahidi, anashuhudia. Kwa sababu maana yake ni hii. Anachosema Yesu ni kwamba mimi naleta ushahidi wa mambo ya mbinguni. Wa mambo ya mbinguni, kwa sababu hakuna anayemjua Mungu, hakuna anayemjua Mungu. Mimi ndiye nimemuona, mimi ndio nimemsikia, mimi ndio nimeishi naye, na waletea ushahidi wa mambo ya Baba. Kwa hiyo nasema kama mtu akilisikia neno langu, maana yake ushahidi ninaotoa, anasema hata kufa milele, hataonja mauti milele.
Manake neno lake ni ushahidi tosha. Sasa mstari wa 52, Wayahudi wakampinga, wanakataa ushahidi wake. Kama vile ambavyo watu wanakataa neno la Mungu wakiambiwa waokoke na nini, wanakataa, lakini wako kwenye dini. Wakapinga ushahidi wa Yesu Kristo, wakamwambia sasa tumeng'amua ya kuwa wewe una pepo. Wanamuita Yesu kwamba ana pepo. Wanamwambia Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti, hataonja mauti milele. Hawautambui ushahidi wa Yesu, wanaupinga kabisa. Wanafika mahali wanamfananisha na baba yao Ibrahim. Wanaambia wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahim ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya wewe kuwa ni nani? Who do you think you are? Wanapinga mtu aliyemuona baba, aliyekaa naye, aliyemsikia, akatumwa na yeye, wanapinga ushahidi wake. Wanajaribu kuthaminisha ushahidi wa Yesu na ushahidi wa Ibrahim baba yao. Halafu unamuuliza swali, wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahim? Manake wanathaminisha huu ushahidi na umri na si uaminifu tena. Kumbuka hata mahakamani ushahidi hauzingatiwi kwa misingi ya umri, kwamba eti huyu ni mtoto kwa hiyo ushahidi wake haukubaliki. Hakuna. Ushahidi unakubalika kwa sababu ya uaminifu wa shahidi. Sasa wao wanamuuliza kwamba wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu, inahusiana nini? Validity ya ushahidi iko kwenye uaminifu wa shahidi, lakini sio umri wa shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanamwambia kama yeye Ibrahim alikufa na manabii waliotueleza mambo haya wamekufa, wewe unajifanya ni nani? Wanampinga Yesu. Mstari wa 54, Yesu anajibu anasema, mimi nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, lakini yuko anitukuzaye ambaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa Mungu wenu. Angalia anavyotofautishia. Ninyi Mungu mnamsema Mungu wenu ambaye mimi ni baba yangu. Maana yake ni hivi, ukaribu wenu ninyi na Mungu kama Mungu ni tofauti sana na ukaribu wangu mimi na Mungu kama baba yangu. Ninyi ni Mungu wenu, mimi ni baba yangu. Bwana asifiwe sana. Unajua, sawa sawa na John akija kuwaambia mambo hapa, mwanangu yule John, alafu nyinyi mkampinga, nawaambia mambo kunihusu mimi, mnampinga, naambia ninyi ni mnabisha nini? Ninyi yule ni mchungaji wenu, mimi ni baba yangu, mimi na baba yangu niko naye nyumbani, mnanibishia nini? Ni mchungaji wenu, lakini mimi ni baba yangu. Ndio Yesu anachowaambia kwamba ninyi huyo Mungu ni Mungu wenu, mimi ni baba yangu, naelewa kila kitu. Mnanibishia kitu gani? Nimebeba ushahidi wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukaribu wenu na Mungu kama Mungu ni tofauti sana na ukaribu mimi nilionao na Mungu kama baba yangu. Ninyi ni Mungu wenu, mimi ni baba yangu. Alafu mstari wa 56 anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Maana yake anachosema ni kwamba baba yenu Ibrahimu amekubali ushuhuda wangu mimi. Ni kama baba yenu Ibrahimu amekubali ushuhuda wangu, ameiona siku yangu akafurahi, akakubali ushuhuda wangu. Ninyi ni wakina nani mkatae ushuhuda wangu? Mkatae mambo ninayoyasema kwa habari ya Baba wa mbinguni? Shida yao wanaangalia umri badala ya kuangalia uaminifu wa shahidi. Huwezi kuupima ushahidi wa Yesu kwa kigezo cha umri. Utaupima ushahidi wa Yesu kwa kigezo cha uaminifu. Ndio maana Biblia inamtaja Yesu kama shahidi aliye mwaminifu na si vinginevyo. Maana yake ushahidi wake hauna shaka, hauna shaka. Ni wa kuaminiwa, ni wa kutumainiwa. Yesu akawaambia mstari wa 58, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi nilikuwako. Maana yake ameweka mkazo kuwa Kama waliamini ushuhuda wa Ibrahim, basi ushuhuda wake yeye Yesu ni mkubwa kuliko ushuhuda wa Ibrahim. Ushahidi wa Yesu ni wa kutumainiwa kuliko ushahidi wa Ibrahim. Sasa ukiangalia kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 35 mpaka wa 36, Yesu anaeleza, Yohana sura ya 5 mstari wa 35 mpaka wa 36, anaeleza jinsi ambavyo Yohana alikuja kama taa iwakayo na kung'aa, na jinsi watu walivyoipenda na kushangilia hiyo nuru ya Yohana. Lakini anaendelea anasema ushuhuda alionao yeye Yesu ni mkubwa kuliko ule ushuhuda aliyokuja nao Yohana. Kwa hiyo watu walipaswa kumwamini Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Anawaambia Yohana amekuja na ushuhuda kama taa tu iwakayo, mkamkimbilia mkamng'ang'ania hivyo na hivyo. Yaani shetani hakuwa na shida kwa sababu alijua. Yaani shetani kama anafanikiwa kumfanya Mungu asipokee utukufu, Mungu asijulikane, yaani hapo anakuwa ameachieve, amefurahi. Kwa hiyo anachofanya ni kuwafanya watu wamwamini sana mtumishi kuliko kuamini ushuhuda wa Yesu Kristo. Wamwabudu mtumishi kuliko Mungu aliye hai. Na ndicho kinachoendelea kwenye nyakati zetu za sasa. Yesu anawaambia, mlikwenda kwa Yohana, mkamwamini Yohana, mkapokea ushuhuda wa Yohana. Ni taa tu ilikuwa inawaka. Anasema ushuhuda wangu mimi ni mkubwa kuliko ushuhuda wa Yohana. Kwa nini mnakataa ushuhuda wangu mimi? Tatizo kubwa ndugu zangu tulilonalo, kwa maneno mengine ni kama Yesu pia anatuambia watu wa sasa, mnakataa kutii maneno yangu, mnatii neno la mtume wenu, mnatii neno la nabii wenu, mnatii neno sio la nani wenu. Anasema huyo mchungaji wenu, ushuhuda wangu mimi ni mkubwa kuliko wa nabii wako. Ushuhuda wangu Yesu Kristo anasema ni mkubwa kuliko wa mtume wako. Mtume wako anachotakiwa kufanya ni kunishuhudia mimi Yesu Kristo. Nabii wako anatakiwa kwenda kumshuhudia Yesu Kristo. Mchungaji wako amshuhudie Yesu Kristo. Lakini unakuta tumepotoka, tunajishuhudia wenyewe, tunamwacha yule aliyotupa hiyo kazi. Mchungaji umewekwa pale badala ya kueleza ushuhuda wa Yesu Kristo ili huo ushuhuda watu wamjue Mungu, unaeleza ushuhuda wako wewe. Nabii, Mungu amekuita, umeponya ponya hivyo nini, unawakusanya watu wakuabudu wewe na si Mungu aliye hai. Mtume hali kadhalika. Yesu anasema hapana. Yohana alikuja kitaa tu kilikuwa kinawaka, ushuhuda wake ni mdogo sana ukilinganisha na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ushuhuda wa nabii si kitu, ushuhuda wa mchungaji si kitu ukilinganisha na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio maana Yohana mwenyewe alisema, oh, sina budi mimi kupungua ili Yesu Kristo aongezeke. Dini zetu hazina budi kupungua na kufutika ili ushuhuda wa Yesu Kristo uweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ushahidi kazi yake siku zote ni kukusaidia katika kufanya maamuzi. Ndiyo maana hakimu yoyote hawezi kufanya maamuzi mpaka amesikia ushahidi na akajiridhisha kwamba ni shahidi gani mwaminifu, ametoa ushahidi upi, akachukua ule ushahidi ndio anaoutumia kufanyia maamuzi ya kuhukumu kesi. Hajasikiliza ushahidi, hajaamua hiyo kesi. Hajajiridhisha kwamba huo ushahidi umetolewa na shahidi mwaminifu, hajaamua hiyo kesi. Lazima hakimu aongozwe na ushahidi wa wenye uaminifu, ndio anafanya maamuzi. Sasa huwezi kuokoka isipokuwa umeusikia ushahidi wa Yesu Kristo kwa habari ya wokovu, alafu ukauona kwamba ni ushahidi uliotolewa na shahidi mwaminifu. Utafika mahali utasalenda, utamwambia Bwana, nimekaa kwenye dini miaka yoyote sikujua ya mambo, lakini leo nimesikia ushahidi wa neno lako kwamba mimi ni mwenye dhambi na wewe ulikufa kwa ajili yangu. Ninasarenda Bwana, kwa sababu uhakika wa ule ushahidi ndio unakuongoza katika kufanya maamuzi ya kusarenda na kumkubali Yesu aliye hai. Na ndio maana tunapohubiri hatujihubiri sisi, ili imani yenu isikae kwa wanadamu, bali tunamhubiri Kristo ili imani yenu ikae kwenye nguvu za Mungu.
Imani yenu ikae katika ushuhuda wa Yesu Kristo. Imani yenu ikae katika ushuhuda wa Yesu Kristo, ambao huo ushuhuda kazi yake ni kumfanya Mungu ajulikane rohoni mwako, ajulikane rohoni mwako. Lakini kama siku zote unachohubiriwa ni ushuhuda wa nabii wako, wa mchungaji wako, wa mtume wako, utakaa miaka nenda rudi, hutamjua Mungu aliye hai na utakuwa mtumwa siku zote. Utatumikia dini, utatumikia mtu, utatumikia, lakini hutamtumikia Mungu aliye hai. Ili kutusaidia kuelewa mambo ya mbinguni na kufanya maamuzi ya kumwamini Mungu, Mungu ameamua kumleta Yesu kama shahidi mwaminifu ili kutuondolea mashaka, kwa sababu tayari shetani alishapanda mbegu ya mashaka. Watu wanatilia mashaka wokovu wa Mungu aliye hai, wanatilia mashaka swala la ondoleo la dhambi. Nasema nitaokokaje mimi nikiwa duniani, nikiwa niko hai? Huwezi kuokoka ukiwa umekufa. Yesu anashuhudia baada ya kufa ni hukumu, wokovu ni sasa, wokovu ni sasa. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani. Mungu ameamua kumleta Yesu kama shahidi mwaminifu ili kutuondolea mashaka ya kusitasita na ili tuweze kufanya maamuzi. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 5:34, anasema, lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini nimesema haya ili ninyi mpate kuokoka. Maana yake ninayasema haya, naeleza ushuhuda huu ili ninyi mfanye maamuzi ya kumkubali Mungu aliye hai, ya kumkubali Mungu aliye hai. Inakuwaje huko kwenye dini miaka yote lakini unamkataa Mungu? Inakuwaje huko kwenye dini miaka yote lakini maisha unayoishi sio? Ni kwa sababu hujamtambua Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Sasa ukiangalia Yohana sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 12. Yohana sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 12. Yesu anasema, amin amin nakuambia. Alikuwa anaongea na Nikodemo pale. Anaambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Anawaambia, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Napenda mambo haya. Mambo kama nimewaambia mambo ya duniani bado hamsadiki, mtasadiki vipi nikiwaambia mambo ya mbinguni? Hapa anamwambia Nikodemo, kwa sababu alimwambia Nikodemo, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Hata kama ana dini nzuri, hata kama anaimba kwaya, hata kama anahubiri, hajazaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa Nikodemo anamwambia, kwani inakuwaje? Huyo mtu anatakiwa aingie tena tumboni mwa mama yake akiwa mtu mzima, alafu atoke. Inakuwaje? Ndio Yesu anamwambia Nikodemo, kama nakueleza mambo ya duniani huwezi kuelewa, nikikueleza ya mbinguni utaelewa wapi? Ndiyo maana tunahitaji shahidi mwaminifu, aliyekaa na Baba, aliyemuona Baba, aliyesikia kwa Baba, kuja kutupa ushahidi, kwa sababu tayari tuna mbegu ya kutokuamini, tuna mbegu ile ya mashaka, tuna mbegu ya kutokumkubali Mungu. Najua ndio maana Yesu anasema, nawaambia ya duniani hamuyaamini, mtaamini vipi nikiwaeleza mambo ya mbinguni? Ndugu zangu, ili tuyajue mambo ya mbinguni tunahitaji ushahidi wa hakika, na huo ushahidi wa hakika hana mtu mwingine isipokuwa Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana anasema yeye ni shahidi aliye mwaminifu, amebeba ushahidi ambao hauna shaka, amebeba ushahidi ambao hauna mashaka, ni ushahidi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukimwangalia Yohana mwenyewe alijitahidi sana kueleza kuhusu Yesu Kristo kama shahidi mwaminifu. Nampenda Yohana sana. Watumishi wa sasa hivi sisi sio waaminifu katika kuunena ushuhuda wa Yesu Kristo. Sio waaminifu. Tunajinena sisi, tunajiinua sisi, tunajipromoti sisi na makanisa yetu na huduma zetu na madhehebu yetu, lakini tunaacha ushuhuda wa Yesu Kristo. Biblia inasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya mahubiri yetu, ndiyo kiini cha mahubiri yetu.
Mahubiri hayana ushuhuda wa Yesu Kristo, tupa nje huko. Mahubiri hayana ushuhuda wa Yesu Kristo, mwachie mhubiri mwenyewe. Kila mahubiri, kila unabii lazima kiini chake kiwe ni Yesu Kristo, ushuhuda wa Yesu Kristo. Yohana anasema kwenye Yohana sura ya 3, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 31 mpaka ule wa 36. Soma vizuri pale, mimi nitakudokolea vifungu vichache tu. Hapa unaona wanafunzi wa Yohana walikuja baada ya kwamba wamemuona Yesu anabatiza na watu wengi wanamuendea yeye. Wanafunzi wa Yohana wakakasirika, wakamjia Yohana wakamwambia, yule mtu uliyembatiza kule na yeye anabatiza na watu wengi wanamuendea. Umeona? Wakasikia wivu fulani namna hii. Lakini Yohana akasema maneno mazuri sana. Akasema maneno mazuri sana. Ule mstari wa 31 anasema hivi, yeye ajaye toka juu, huyo yu juu ya yote. Anawaambia wanafunzi wake waliokuja kushtaki kwamba Yesu anabatiza watu na watu wengi wanamfuata. Yohana anatoa ushuhuda sasa kuhusu Yesu, anawaambia msitie shaka. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Maana yake anajiweka yeye na Yesu Kristo. Anasema mimi ni wa dunia, na nena tu mambo ya duniani. Lakini yeye aliyekuja kutoka mbinguni, huyo yuko juu ya yote, anaelewa mambo ya mbinguni na ya duniani. Kwa hiyo msimkasirikie. Mstari wa 32 anasema yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yohana anawageukia wanafunzi wake, anasema huyu mtu huyo mnamwona, huyo Yesu huyo, yeye ametoka mbinguni, yuko juu ya yote, aliyoyaona huko ndiyo anayoyashuhudia. Kwa nini hamuukubali ushuhuda wake? Maana yake anawaambia Yesu ni shahidi mwaminifu, kwa sababu yeye ametoka juu, yeye ameona, amesikia, amesikia, ame experience mambo ya mbinguni. Anakuja anatueleza, nyinyi leo mnayakataa, mnayakataa. Hebu tafakari wewe mwenyewe, umekaa kanisani kwa miaka mingapi, lakini hujui mambo ya wokovu, hujui mambo ya msamaha wa dhambi, hujui mambo ya kutoa fungu la kumi, hujui unamtoleaje Mungu, hujui mambo ya kuabudu Mungu anaabudiwa namna gani, hujui kuomba, alafu unasema kweli unamjua Mungu. Umekataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Unakubali dini, unakataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Unamkubali mtumishi, unakataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Unamkubali nabii, unakataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Mstari wa 33 anasema hivi, ukiukubali ushahidi wa Yesu, maana yake umemkubali Mungu kwa kuwa kwamba ni wa kweli. Angalia ile Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 33. Anasema yale aliyoyajua na kuyasikia, aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Ukikubali ushuhuda wa Yesu Kristo, maana yake umemkubali Yesu kama shahidi wa Mungu, na maana yake umekubali kwamba Mungu ni wa kweli. Lakini unapokataa ushuhuda wa Yesu Kristo, maana yake umemkataa Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Unapomkataa Yesu kama shahidi aliye mwaminifu, maana yake umemkataa Mungu aliye hai. Kama umemkataa Mungu aliye hai, maana yake huwezi kumjua Mungu aliye hai. Utakuwa kanisani lakini bado utakuwa mzinzi. Utakuwa kanisani bado utakuwa mlevi. Utakuwa kanisani bado utakuwa mchonganishi. Utakuwa kanisani bado hutaweza kuyajua mambo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umekataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kama umekataa ushuhuda wa Yesu Kristo, maana yake umemkataa Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Kama umemkataa Yesu kama shahidi aliye mwaminifu, hamna namna utaweza kumjua Mungu. Maana kinachokufanya umjue Mungu ni ule ushahidi Yesu anauleta, ushahidi ule ndio unakufungua namna hii, unaamini, na ukiamini unakubali, unafanya maamuzi. Lakini unapokataa huo ushuhuda, angalia hata maamuzi yako ya kuyumbayumba.
Ya kuyumbayumba, ya kuyumbayumba. Mstari wa 35 Yohana anasema huyu mtu Baba amempenda na amempa vyote mkononi mwake. Kama Baba amempenda akampa vyote mikononi mwake, wewe kwa nini unamtilia mashaka shahidi aliye mwaminifu? Mstari wa 36 anasema kama mtu atamwamini shahidi mwaminifu, manake atapokea uzima wa milele. Lakini asipomwamini shahidi mwaminifu, asipoamini ushahidi wake, wewe utasubiri hukumu ya Mungu. Kwa sababu iko gharama, ndugu zangu, ya kumkataa na kutokumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu. Manake unapomkataa Yesu na kumtambua kama shahidi mwaminifu, manake umekataa ushahidi wake. Na unapokuwa umekataa ushahidi wake, manake umemkataa Mungu aliye hai. Kwa hiyo huwezi kumjua Mungu. Kwa hiyo hutakuwa na uzima wa milele. Wewe hata kama una dini nzuri namna gani, hata kama unasalishwa na mtume mwenye nguvu namna gani, wewe nakwambia unasubiri hukumu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu ushahidi unaweza kukutoa hatiani au ushahidi unaweza kukutia hatiani. Kwa hiyo unapoukubali ushahidi wa Yesu Kristo, unatumika kukutoa hatiani. Unapoukataa ule ushahidi, maana yake Yesu anasema Baba, nathibitisha kama shahidi mwaminifu, huyu mtu amekataa ushahidi wangu, maana yake jehanamu milele. Kwa sababu unapokataa, kama ninavyosema ushahidi, unapomkataa shahidi unakataa ushahidi wake. Ukikataa ushahidi, maana yake huna imani, huna imani na huo ushahidi. Kwa sababu hiyo utapotoka katika maamuzi yako. Tazama mtu aliyekataa ushahidi wa Yesu Kristo, maisha yake anayoishi. Kama nilivyokuambia, unajua kwamba maamuzi ya hakimu yanaongozwa na ushahidi. Anasikiliza ushahidi, anajiridhisha pasipo shaka yoyote, ndio anafanya maamuzi. Kama hujamkubali Yesu kama shahidi mwaminifu, manake umekataa ushahidi wake. Na kama umekataa ushahidi wake, maana yake huna cha kukuongoza kwenye maisha yako ya ujana au kwenye maisha yako ya usichana au kwenye ndoa yako. Huna cha kukusaidia kufanya maamuzi, huna, maana ushahidi hauna. Lakini unapokuwa na ushahidi wa Yesu Kristo kama shahidi mwaminifu, maana yake yeye ana uthibitisho wa namna Mungu anavyotaka uishi kwenye ndoa yako. Ana uthibitisho, ana ushahidi jinsi ambavyo Mungu anavyotaka uishi kama mtoto wa kike. Anao huo ushahidi. Na wewe kama humwamini Yesu na ushahidi wake, utaishi ovyo ovyo, sio vile ambavyo Mungu anamtaka mtoto wa kike aishi au mtoto wa kiume aishi. Utaishi maisha unayojua mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umekataa ushahidi wa Yesu Kristo kwamba Bwana, na kushuhudia pasipo shaka yoyote, mtoto wa kike aliyeamini ushahidi wa Mungu aliye hai ambao mimi Yesu nimeuleta, anatakiwa aishi namna hii. Kwa hiyo ukiupokea ule ushahidi, ule ushahidi unakuongoza kwenye maisha yako, kwa sababu umeuamini, na ule ushahidi unakuongoza na kwamba huu ushahidi unanidhihirishia pasipo shaka yoyote maisha ya namna hii Mungu hayapendi, na kama nitaishi haya, ushahidi huu unanithibitishia kwamba sitakwenda kukaa na Mungu milele. Kwa hiyo ushahidi wa Yesu utakusaidia kwenye kufanya maamuzi kwenye maisha yako. Ndiyo maana Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 24, anawaambia mtakufa katika dhambi zenu msiposadiki kuwa mimi ndiye. Ule mstari wa 23, mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini, ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Lakini msiposadiki, mstari wa 24, mtakufa kwenye dhambi zenu. Mtakufa. Kwa sababu gani? Mmekataa ushahidi wangu. Hiyo ndio message simple ya Yesu Kristo. Upo kanisani, upo nje ya kanisa. Anasema msiposadiki, manake msipoamini ushuhuda wangu na kuamini kwamba mimi ni shahidi niliye mwaminifu, sibahatishi, ushahidi wangu hauna mashaka. Msiposadiki, anaambia mtakufa kwenye dhambi zenu. Maana yake hamtakaa muonane na Mungu milele. Nataka nikwambie hivi, chukua hiyo. Chukua hiyo kama ushahidi unaotoka kwa shahidi aliye mwaminifu. Ndio maana Biblia inasema Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika. Kama unakufa nje ya Yesu Kristo, nje ya Yesu Kristo, wewe huna pumziko, kwa sababu umeukataa ushahidi wa Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Umekufa ukiwa una dini, umekufa ukiwa kwa mtume, umekufa ukiwa kwa nabii, umekufa ukiwa kwa mchungaji, lakini hujafa ukiwa ndani ya Kristo. Maana yake umekataa ushuhuda wa Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye Ufunuo, heri wafu au watu wanaokufa wakiwa wamekufa wamebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Sio ushuhuda wa nabii wao, sio ushuhuda wa mchungaji wao, sio ushuhuda wa mtume wao. Hakuna mtume mwenye mbingu, hakuna nabii mwenye mbingu, hakuna mchungaji mwenye mbingu. Anasema heri wafu wafao katika Bwana. Maanake wanakufa wamebeba ushuhuda wa Yesu Kristo ili wapate kupumzika baada ya tabu zao nyingi hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndio maana ninapomalizia, ukienda mahakamani kama nilivyosema, ni lazima shahidi aape. Shahidi lazima aape. Anaapa. Kwa nini anaapa? Kwa sababu anataka kuthibitisha uaminifu wake, kwamba nitakachosema ni hakika, hakina mashaka. Ndio maana anaapa, kuthibitisha uaminifu wake. Sifa kubwa ya shahidi ni uaminifu wake. Shetani hana sifa ya uaminifu. Shetani sifa yake kubwa ni uongo, sio mwaminifu kwa chochote. Ndiyo maana usije ukaamini chochote anachokwambia shetani, kwa sababu hakina uaminifu ndani yake. Hakina uaminifu ndani yake. Mungu anakwambia usizini kwa sababu ni mwaminifu, anajua. Wewe unakwenda shetani anakwambia zini kwa sababu unachelewa. Ni muongo, ni muongo, ni muongo, ni muongo. Yesu anasema mtakufa kwenye dhambi zenu. Nenda kawaangalie ni wangapi ambao hawakumwamini Yesu katika ushahidi wake wametokomea na ukimwi. Na unajua afadhali ya wakati huo mtu mwenye ukimwi ulikuwa unamuona amekonda namna hii na nywele zimekama kama Mwarabu namna hii, unamkimbia. Sasa hivi na madawa haya ukimwi umefubaa. Jitu naliona nene namna hii, misupusupu limejaa namna hii, kumbe ligonjwa, kumbe ligonjwa. Unaingia hapo unakataa ushahidi wa Yesu, unafuata ushahidi wa shetani, ukiingia unalikokonoa, unaondoka nalo. Watu na miaka 20 wana survive kwa madawa ya kufubaza ukimwi. Ukiliona na jitu liko vizuri, lakini lina madudu huko ndani, limeharibika. Lishakata tamaa. Lishakata tamaa. Linatumia fedha kurubuni watoto wadogo wadogo waliokuwa huko vyuo na nini, wanawalipia vyumba, wanalipia nini, na wana kwa sababu ya uroho wa pesa wanaangamia. Maskini ya Mungu, wanaangamia watoto wa kike, wanaangamia. Wanaangamia. Mijitu ina pesa lakini ilishaharibika, ilishaoza siku nyingi. Nataka niwaambie watoto wangu, mko hapa wa kike kwa wa kiume, tunzeni maisha yenu, tunzeni maisha yenu. Fuateni utaratibu wa Mungu, fuateni utaratibu wa Mungu. Hakuna cha kukimbilia, fuata utaratibu wa Mungu. Unataka kuingia huko, mmeenda kwa mchungaji wenu, mmeenda kujitambulisha nyumbani, mwambie twende tukapime, twende tukapime tujue afya zetu. Vinginevyo utaharibu maisha yako bure. Hakuna mtu aliyedharau ushahidi wa Yesu Kristo akabaki salama, hayupo, kwa sababu ni ushahidi wa mtu mwaminifu. Anasema mimi ni Alfa na Omega. Anayajua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Huyo mtu unaachaje kumwamini? Huyo mtu unaachaje kumtegemea? Kama shahidi anaapa mahakamani kuthibitisha uaminifu wake, Yesu hahitaji kuapa kwa sababu yeye Ni shahidi mwaminifu, akiongea anaongea iliyo kweli mtupu. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua. Hayupo. Dini yako haijawahi kumuona Mungu hata siku moja. Dhehebu lako halijawahi kumuona Mungu hata siku moja. Yesu anasema hayupo, hayupo mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa ni Mungu mwana pekee. Huyo ndiyo ambaye aliyemfunua. Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, wala hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Dini yako haiwezi kumfunua Mungu aliye hai. Dini yako haiwezi. Mtume wako hawezi isipokuwa amewezeshwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mchungaji wako hawezi kumfunua Mungu isipokuwa amewezeshwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ni shahidi mwaminifu, kwa sababu yeye ndiyo anayemjua Baba peke yake. Sisi wengine wote tunachukua ushahidi wake. Maana yake Yesu anapokuletea ushahidi wa mambo ya mbinguni ni kwamba ameamua kuja kwako na kumfunua Baba yake. Unawachaje kumwamini mtu kama huyu? Zaidi ya hayo, Baba mwenyewe alisema kwamba huyu ndiyo mwanangu mpendwa, niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Ni lini Baba alisema nabii wako ni mwana wake mpendwa aliyependezwa naye? Ni lini alisema mchungaji wako? Ni wakati gani? Ni wakati gani? Hakumwambia malaika wakati wowote, wewe leo mwanangu nimekuzaa, nimekuzaa. Hakuna, Biblia inasema hakuna. Alimwambia Yesu kwamba wewe leo ni mwanangu, mimi nimekuzaa, nimekuzaa, nimependezwa na wewe, nimeweka kweli yangu humo ndani, nimeweka maarifa yangu, nimeweka utukufu. Wewe ni mng'ao wa utukufu wangu, chapa ya nafsi yangu, nenda kanifunue. Ndio maana nasema ushuhuda aliyoubeba Yesu Kristo ndiyo kiini cha mahubiri yetu. Ushuhuda aliyoubeba Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Ushuhuda aliyoubeba Yesu Kristo ndiyo kiini cha utumishi wetu. Hatujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, utumishi wetu ni zero. Hatujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, unabii wetu ni zero. Hatujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, kazi yetu ni zero. Mahakamani ninapomalizia, kuna kitu wanaita under the balance of probability. Under the balance of probability, maana yake yule anayetoa ushahidi ulio mzito, ushahidi wa mtu ule uzito wa ushahidi ndio unapokelewa. Maana yake anapima namna hii, ushahidi wa nani ni mzito, under the balance of probability. Ushahidi wa nani una hold water. Ushahidi wa nani ndio unaondoa mashaka. Huo ndio unafanya nini? Huo ndio unachukuliwa. Hakimu, ule ushahidi ndio unaomfanya hakimu, kama nilivyosema, kuamini na kufanya maamuzi. Wayahudi walifikiri kwamba ushahidi wa Ibrahim ni mzito kuliko ushahidi wa Yesu Kristo. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu unakuwa ni mzito kuliko ushahidi wa Ibrahim. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu Kristo ni mkubwa kuliko ushahidi wa nabii wako. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu Kristo ni mkubwa kuliko ushahidi wa mchungaji wako. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu ni mkubwa kuliko wa waganga wa kienyeji. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu ni mkubwa kuliko ushahidi wa dini yako. Kwa hiyo kama uko pale namna hii unasema ushahidi wote unaletewa na dini yangu, huu ni mdogo, hautoshi, nachukua ushahidi wa Yesu Kristo. Under the balance of probability, ushahidi wa nabii wangu kwamba yeye si nabii, ni mtume, yeye ndio kila kitu, huo ni mdogo kuliko wa Yesu Kristo. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu ni mkubwa kuliko wa Ibrahim. Glory be to God. Maana yake mchungaji wako anatakiwa amnene Kristo.
Akijinena yeye mwenyewe, piga chini huyo mchungaji. Nabii wako anahitaji abebe na aufunue ushuhuda wa Yesu Kristo. Akibeba ushuhuda wake yeye akamwacha Kristo, piga chini huyo nabii kwa sababu hafai. Mtume yoyote anayesema yeye ni mtume ameitwa kwa jina la Bwana, kama hana ushuhuda wa Yesu Kristo, kila siku anatuambia mambo yake yeye, tuna utajiri wake na vitu vyake, piga chini huyo kwa sababu atatufanya tusimjue Mungu Baba. Yesu Kristo amekuja ili tumjue Mungu Baba. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu Kristo ni mzito kuliko wa Ibrahim, ni mzito kuliko wa Musa. Ushahidi huo ni mzito kuliko nabii awaye yoyote. Glory be to God.
Amina.
Simama na ushahidi huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Glory be to God.
Amen.
Basi kwa leo tumefika mwisho wa somo letu. Kesho tutaendelea na semina yetu. Njoo mapema, tuingie kwenye maombi, tumsihi Bwana. Lakini nenda nyumbani, tafakari mambo haya. Mungu hajaleta somo hili kwa sababu tu ameleta. Hapana, hapana. Unaweza ukajiona umeokoka, lakini kuna vitu unamtilia mashaka Mungu kwenye neno lake. Under the balance of probability, ushahidi wa Yesu Kristo kwa habari ya utoaji ni mzito kuliko ushahidi wa mtu mwingine yoyote. Jiangalie mwenyewe, unaukubali ushahidi wa Yesu Kristo kwa asilimia ngapi? Ushahidi wa Yesu Kristo unakusaidia kwenye kufanya maamuzi kwenye maisha yako, unakusaidia kwenye kufanya maamuzi ya tabia zako. Jiangalie mwenyewe, anza kumwambia Bwana, oh, nashukuru kwamba umenifunulia kwamba wewe ni shahidi ulio mwaminifu. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nimtambue Yesu, nitembee na Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Glory be to God. Maana yeye ndio atakayesimama siku ile kusema, Baba, huyu ni mtu wa kwangu, kwa sababu alinikiri mimi, aliishi maisha matakatifu. Yeye atasimama kama shahidi mwaminifu. Na akisimama akisema huyu aliishi maisha machafu, alinikataa, atasimama kama shahidi aliye mwaminifu. Na Mungu anamwamini mwana wake. Utakwenda aidha motoni au aidha utakwenda kukaa na Mungu milele. Uchaguzi unao wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Asante kwa kutupa neema ya kukutambua wewe Yesu Kristo kama shahidi uliye mwaminifu. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako e Bwana. Leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu, Baba, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya kila uliomleta nyumbani mwako e Bwana. Anapoondoka mahali hapa, endelea kumtafakarisha neno lako, ule uhai ulio katika neno lako e Bwana, ukafanye kazi katika maisha yake. Biblia inasema kwamba maneno haya ni roho tena ni uzima. Ninaomba e Bwana, roho ya unyenyekevu iende pamoja nao, roho ya kumcha Bwana iende pamoja nao, roho ya kumpenda Mungu iende pamoja nao. Oh, na ule uzima wa Mungu aliye hai ukatembee kwenye miili yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki sadaka zetu tunapokutolea jioni ya leo, kwa kila mtu ambaye Bwana amekuja na sadaka yake. Neema yako e Bwana mabwana ikatutoshe tunapotawanyika. E Bwana, tawanyika pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya jioni ya baraka, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yes.